Tunaye Disconnect ya Harmonize akiwa amemshirikisha Marioo. Kiukweli kombo ya Marioo na Harmonize ni kubwa na tumeiona kwenye baadhi ya ngoma ambazo amezifanya. Kuna hii ya Disconnect, lakini kuna Away, kuna Naogopa. Hii ni kombo nzuri sana kati ya Omari na Harmonize. Na katika kombo hiyo this time around wamekuja na Disconnect. Hii ni ya Harmonize kwa sababu nimeona Harmonize featuring Marioo. Kiukweli no doubt, mimi nimezungumza hiki mara nyingi sana na kirudia tena kukizungumza. Amapiano currently, amapiano ndio mziki wa biashara, no doubt. Huu ndio mziki wa biashara, huu ndio mziki wa biashara, hakuna tatizo kabisa. Amapiano itakuja na wewe unatakaje kuipromoti. Nyimbo ni kali, uongo mbaya, nisiwe mnafiki, nyimbo ni kali. Marioo hatuna doubt kabisa kwenye upande wa mapiano. Harmonize ni msanii mkali, tumeona kwenye Teacher, kwenye mapiano na Single Again ni msanii mkali sana. Sina doubt na hawa washikaji kiukweli. Wote hawa ni waandishi bora wa nyimbo. Ila shida hii itakuja tu kwenye upande wa promo. Hilo la kwanza. La pili, Harmonize, Marioo kafanya collab nyingi sana na Harmonize, lakini ukweli ni kwamba hazimsaidii chochote. Sio kwa ubaya, si tunazungumza bwana. Yaani Marioo aliyofika level hii kufanya collab na Harmonize haina impact kwake. Yaani mimi nilivyoona collab ya Marioo na Harmonize, Marioo ndio kamrudisha Harmonize kwenye ramani. Kwa sababu Marioo currently ni msanii ndio yuko top kimziki tangu mwaka huu uanze 2024. Marioo yuko juu. Huo ndio ukweli. Kwa mwaka 2024 Harmonize ka struggle sana mpaka sasa hivi hii collab aliyopewa na Marioo ndio naona kama inakuja kumrudisha kwenye map tena. Huyo Harmonize yuko vizuri international, lakini Marioo hayuko vizuri international. Angalia tofauti ilipo. Ila Marioo yuko vizuri Tanzania kuliko Harmonize currently. Yaani kwa sasa hivi kunaambia taja msanii bora kati ya Harmonize na Marioo. Sasa hivi Marioo ni msanii bora kuliko Harmonize. Sasa hivi kunaambia taja msanii bora kati ya Rayvanny na Marioo, Marioo ni bora. Ukitaja taja msanii bora kati ya Ally Kiba na Marioo, Marioo ni msanii bora. Yaani Marioo anawafunika wengi sana kwenye ubora currently sasa hivi. Na ndio maana nakuja kwenye point yangu, Marioo amekuwa kama daraja. Daraja la wasanii kufanya vizuri. Wasanii wengi wanamtumia Marioo. Awe smart sana. Marioo awe makini sana. Wasanii wengi wanamtumia Marioo kama daraja la kufa wao kufanikiwa hapa Tanzania. Kwa sababu sasa hivi Marioo ni msanii bora. Ukitaja wasanii watatu bora, Marioo yumo. Yaani sasa hivi tunavyozungumza, wasanii ambao wamefanya vizuri sasa hivi, wamefanya vizuri kimziki, Marioo, Jay Melody, Diamond Platinumz. Kwa sababu wao wanajeuri bwana. Jay Melody and Therapy album kila mtu anaisikiliza mitandaoni. Kila mtu ukienda TikTok anasikiliza nyimbo za Jay Melody za mapenzi. Yaani mtu akitaka kusikiliza nyimbo za mapenzi anamtafuta Jay Melody, anafanya vizuri sasa hivi tunavyozungumza. Wa pili, hakuna mtu ambaye asikilizi Hakuna Matata. Wimbo gani wa wasanii wengine utaipita Hakuna Matata? Hakuna. Komasava, nani asikilize Komasava? Hakuna. Kuna Raha tena Diamond katoa. Sasa ukija kuniambia mimi nitaje wasanii bora sasa hivi tunavyozungumza, sasa hivi ni watatu: Diamond, Marioo, Jay Melody. Full stop. Yaani sasa hivi nikisimama pap, wasanii bora tataja hao watatu. Ndio wanafanya vizuri. Kwa hiyo Marioo ametumika kama daraja kwa Harmonize, Marioo ametumika kama daraja kwa Jaiva, Marioo ametumika kama daraja kwa Chino, Marioo ametumika kama daraja kwa Ally Kiba kwenye Sumu. Tuzungumze tu ukweli. Ally Kiba ni msanii mkubwa sana, no doubt. Lakini ukija kwa miaka hii mitatu miwili, Marioo yuko juu. Wakati wanatoa Sumu, Marioo alikuwa juu kimuziki. Marioo baada ya kutoa Sumu na Ally Kiba, amekuja kusababisha Ally Kiba kufanya show nyingi sana mpaka nje ya Tanzania. Mombasa, Nairobi, wapi. Even siku ya Simba Day anasema Ally Kiba. Yaani wale watu wa Afrika wale wa CAF, Ally Kiba alitaka kuimba wimbo ule wa Simba. Ile siku ya Simba wanacheza na Al Ahly. Wao akawapa nyimbo zake. Bwana na hii na hii na hii. Wakamwambia hii hapa Sumu. Na Ally Kiba anakubali Sumu, Marioo kaandika 90%.
Sumu ndio ilikuja kumfanya Alikiba arudi kwenye hii generation ya sasa. Of course ni akili ya Alikiba, tumpongeze Alikiba. Sio kwamba ni makosa ya Alikiba. Hiyo ni akili ya mtu pia kurudi kwenye mziki. Nimtumie msanii gani ambaye yuko vizuri niendelee kufanya vizuri. Akili. Lakini ukweli ni kwamba wasanii wengi wanamtumia Marioo, Abby Chams. Huo ndio ukweli bwana. Tusianze kupepesa macho sana. Marioo katumiwa na wasanii wengi, alafu wasanii wengi wamefaidika kuliko yeye kufaidika na hizo ngoma. Huo ndio ukweli. Sumu Marioo ndo alimrudisha Alikiba kwenye ramani tena kwenye upande wa mapiano. Yaani Sumu ndio Marioo alimshawishi Alikiba akaimba mapiano. Na Marioo kiangalia hata lyrics kabisa ni melody ya Marioo. Unaelewa? Siongei kwa ubaya niseme Alikiba hajui. Hapana, Alikiba hayakuwa mambo yake kabisa. Lakini ile Sumu Marioo amekuja kuwa kama daraja kumrudisha Alikiba kwenye map tena ya muziki. Huo ndio ukweli bwana. Wewe umemjua Jaiva kupitia Marioo. Huo ndio ukweli. Tumemjua Jaiva kupitia Marioo. Marioo ametumika kama daraja kwa Jaiva. Kwenye mziki tumemjua Chino kupitia Marioo. Marioo katumika kama daraja. Kwenye mziki Abby Chams amekuja kuifanya pure Bongo Flava na kuwa mkubwa kupitia Marioo. Kwenye hii Disconnect, Harmonize alikuwa hana ngoma ambaye anaweza akazungumziwa. Katoa na nusu haikufanya vizuri. Lakini katoa Disconnect, unaona kabisa hii ngoma inaenda kuwa kubwa kupitia Marioo. Kwa nini nasema Marioo amekuwa daraja? Kupitia hizo factor ambazo nimekutajia. Halafu asilimia kubwa ya wasanii wanafanya vizuri nje kuliko Marioo. Kwa sometimes Marioo anatumika wasanii wengi kurudi kwenye ramani ya kimuziki Tanzania na wao wanafanya vizuri nje kama Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba Marioo ameshindwa kupenya nje. Ameshindwa kupenya nje. Hakuna mtu atamwambia haya Omari. Hakuna. Hakuna mtu atamwambia haya Marioo. Marioo Tanzania, East Africa ni msanii mkubwa sana. Lakini Marioo amebakisha sehemu hii international. Na hawezi kwenda international kwa sababu ya aina ya kolabo anazozifanya. Anafanya kolabo za kawaida za ndani ambazo haziwezi kumpushi nje. Kafanya kolabo tatu na Harmonize, zimemsaidia vipi nje? Kafanya kolabo tatu na Alikiba, zimemsaidia vipi nje? Kuna Love Song, kuna I Miss You, alafu kuna Sumu. Hizo ni kolabo alizofanya na Alikiba, the same alizofanya na Harmonize. Kafanya Naogopa, kafanya Away, kafanya Disconnect na Ray Vanny, kafanya Teamo, kafanya Nisamee. Nataja baadhi ya wasanii ambao kiukweli amewapushi sana. Marioo ndio msanii bora. Ukizungumza currently, msanii bora kati ya wasanii wote. Even hata mashabiki wa Alikiba mnajua hicho. Alikiba ni msanii mkubwa sana, ana fan base kubwa sana. Lakini huwezi kuwa bora kila kitu. Kuna muda kweli una drop kimziki, unahitaji msanii ambaye yuko vizuri form, yuko kwenye form. Unafanya naye kazi, unaendelea kuzungumziwa kimziki. Sisemi kwamba Alikiba sio msanii mkubwa, lakini sasa hivi anayefanya vizuri ni Marioo. Sasa kwa nini nasema hivi? Marioo ameanza kutumika kama daraja, lakini hizo kolabo anazofanya na wasanii wengine yeye hazimpi impact yoyote. Kikubwa tu zitaendelea kumjenga Marioo awe msanii cheap, kwa sababu anafanya kolabo nyingi sana ambazo zina impact kwake. Yaani amefanya kolabo mpaka sasa inakuwa normal yani. Kashafanya na kina Abby Chams, Jaiva, Chino Wanaman, Alikiba, Sweet Ray Vanny, Harmonize, zote hizo. Sisi tunataka tumuone Marioo wa kimataifa. Hazijamsaidia. Away Naogopa, hii Disconnect, kumfungulia milango ni ngumu. Kuna haja ya Marioo kubadilisha aina ya collab. Sisemi huu muziki ni mbaya, hii ngoma ni mbaya. No, hii ngoma ni kali. Lakini hii ngoma ni kali, itafanya vizuri Tanzania na Afrika Mashariki. Basi hii ngoma ya Disconnect ya Marioo na Harmonize itafanya vizuri ukanda huu wa Afrika Mashariki, basi haziwezi kumpa show kimataifa. Na kama ataendelea na design hii, hakuna hata kolabo za nje au na wasanii wakubwa, haziwezi kumfungulia milango nje. Tutaendelea kumuona Marioo Tanzania, Afrika Mashariki basi. Marioo ni msanii bora kwa sasa hivi. Kuna namna anatakiwa kuswitch tu.
Na hii inachagizwa na watu wengi, aidha upande wa management pia, watu wanaomsimamia labda. Kwa nini mpaka leo Marioo hana hata kolabo za nje? Kwa nini kila saa unazunguka hapa? Kwa nini kila saa wasanii wa Tanzania tu? Wana huku ushamaliza bro. Yaani huku wewe si hatukudai chochote Omari. Hatukudai. Bali wasanii wengi wanakutumia tu kama daraja sasa hivi. Yaani msanii akitaka kurudi kwenye game, Marioo yuko wapi? Pip, utamfanyia collab na piga Marioo zile zombi sikutaji mutsu nini nini, mtu karudi kwenye ramani tena. Kwako wewe ina impact gani? Na ndio maana wenzetu waga wanatuwini sana, wenzetu wakubwa wa Nigeria na mataifa mengine huwaga hawafanyi kolabo ili mradi kolabo. Hivi nikwambie kitu moja, ukitaja miezi miwili Marioo kafanya kolabo ngapi? Miezi hii miwili tu kafanya kolabo ngapi? Nimeona si kafanya kolabo na Willy Paul, kafanya si kolabo na Jaiva, kafanya si kolabo na nani. Yaani ukija kuangalia ana kolabo nyingi ambazo hazina maana, zinakufanya uwe chipu, zinakufanya uwe msanii chipu. Yaani msanii ambaye ni rahisi kumpata. Why? Weka misingi yako bro. Tunatakiwa tuvuke mipaka. Tutavukaje mipaka? Tuwe makini kwenye kusachi wasanii sahihi wa kufanya nao kolabo. Hiyo ndio sehemu pekee ambayo itakusaidia. Usifanye ili mradi kolabo. Sio kwamba kufanya kolabo na Harmonize mbaya, lakini hazikupeleki popote. Huo ndio ukweli. Zitafanya vizuri hapa international, huwezi kwenda. Kwa mfano hii Hakuna Matata. Bro, Hakuna Matata ni wimbo mkubwa sana. Kwanza umewini kwenye kutafuta jina. Ile jina Hakuna Matata, hapo ndio bahati ulipoichezea. Sasa mimi cha kushauri kitu kimoja. Tafuta kolabo. Tafuta kolabo ya nje na msanii wa nje. Fanya naye remix ya Hakuna Matata. Tafuta msanii mkubwa wa nje, fanya naye remix ya Hakuna Matata. Basi tafuta hata wa South Africa wale ambao wa mapiano wale. Tafuta msanii mweke hapo kwenye Hakuna Matata remix. Bro, yani hatuongei kwa kuhate, hatuongei kwa kuchukia. Ila ukweli ni kwamba wewe unahitaji sasa hivi sehemu tu, njia tu, connection ya kimataifa. Kama sisi tumekukubali Afrika Mashariki hivi, tunaamini kabisa ukitoboa nje tutakukubali na utakubalika vizuri tu. Collab na Harmonize ni kali sana, na bondi yenu wewe na Harmonize waga ni nzuri sana, lakini mwisho wa siku zinakusaidia nini? Au tu ili mradi collab zina impact gani? Hazina impact. Utanichukia, utafanya nini? Ukweli ni mchungu kusema, utanichukia, lakini ukweli ni kwamba collab unazowapa wasanii wenzako sio kitu kibaya, ila zinakufanya kwanza uwe cheap, yaani uwe msanii rahisi yani kupatikana. Pili, hazikupi matunda ya kimataifa. Wenzio wote hao Rayvanny ameshatengeneza njia ya kimataifa, Harmonize kashatengeneza njia ya kimataifa, Ally Kiba kimataifa ndo usiseme, imebaki wewe, na wakati wewe ndo unatumika kama daraja. Yaani wewe tu ndo haupo kimataifa. Huoni kwamba kuna tatizo hapo, lazima lirekebishwe? Linarekebishwaje? Lazima uwe unajua kufanya collab zenye impact. Kuna muda Rayvanny alitangaza, jamani, sasa hivi sifanyi collab na msanii wa ndani, naomba ni stop kwanza na msanii wa ndani nifanye collab za nje. Akafanya collab za nje, leo tunamuona Rayvanny huko. Kwa even you unaweza ukasema tu jamani, mimi sasa hivi collab za ndani nimesitisha kwanza, nataka nifanye collab za kimataifa. Kwa uwekezaji wangu naanza kufanya uwekezaji kwenye collab za kimataifa. Bas. Yes, inawezekana kabisa my brother. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, sio kwa kuhate mtu. Even ninachozungumza mashabiki wa Harmonize wanajua hicho, ninachozungumza mashabiki wa Rayvanny wanajua hicho, ninachozungumza mashabiki wa Jaiva wanajua hicho, ninapozungumza mashabiki wa Chino Manamano wanajua hicho, ninachozungumza mashabiki wa Abby Chams wanajua hicho, ninachozungumza washabiki wa Ally Kiba wanajua hicho. Marioo kawasaidia wengi sana wasanii kuwa boost kwa sababu yeye yuko kwenye form. Kawasaidia sana kuwa boost wasanii wengi. Lakini yeye hizo collab hazimpi impact yoyote. Yaani ni heri tu angekuwa anafanya yeye tu ngoma zake. Ni sio kitu kibaya kufanya collab. Afanye collab na wasanii, lakini kweli afanye collab zenye impact. Kawa daraja kwa wasanii wengi sana, Jaiva, Chino, sui Abby Chams, sui nani, lakini zinawabusti wenzake. Yaani wenzake wanapata mashow. Yaani hawa wanaowasaidia wanapiga hela. Yeye sio kwamba afanyi show. Wewe umemwona Marioo lini kaenda kufanya show nje? Chino tumemwona kaenda su wapi? Su Katari, su Saudia, su wapi? Ally Kiba tumeona anafanya show nchi za nje huko Mombasa, Nairobi, wapi?
Harmonize anapiga mashow huko, Rayvanny anapiga mashow nje. Haya, lini umemwona Marioo kaenda kufanya show nje? Lini umemwona? Kwa kiukweli lazima abadilishe strategies. Strategies, fanya kazi na watu ambao watakuboost kaka. Fanya kazi na wasanii ambao watakuboost uende kimataifa, watakupigia hatua, watakupeleka, watakusogeza mbele kwa tafasiri nzuri, watakutoa kwenye hatua mbili kwenda kwenye hatua ya tatu bro. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio njia pekee ya wewe kwenda mbele.